Mada ya mwisho umesema sisi watu wa Mount Kenya tumefaidika sana na serikali kushinda Wajaluo.
Serikali gani?
Hata umekuwa specific na Wajaluo.
Wajaluo.
So
Wasungu.
mimi nataka kuwa correct. Jana Moses Kuria kama minister wa trade amekuwa Nyanza kuwafungulia industrial park.
Anafungulia ya CIC yake.
Juzi mnasema maendeleo inaletwa kwenu.
Nyinyi mnapeleka nyama.
Juzi mmefunguliwa airstrip. Niliwaambia huko kwetu Mount Kenya hakuna airstrip hata moja.
Hamuna.
Last month mmefunguliwa ingine hata huko Kakamega. Sisi watu wa Mount Kenya tukiitisha maendeleo, hii serikali mnasema tulichagua, tunaambiwa vijana wapange line tupewe mchele na avocado. Na mnatuambia tuko katika serikali. Mnatuambia tuko katika serikali. So nyinyi mkisema sisi tuko katika serikali, mimi niko hapa kama mtu wa Mount Kenya kuapprove sisi hatuko katika hii serikali, mnatuambia tuko.
Chengi Njoroge.
Na hiyo kuna mada ingine nimesikia umesema mnataka William Ruto anataka reshuffle. Lakini hii reshuffle mimi ningekubaliana nayo. Atoe kijana mmoja ambaye mamake amemlea ana adabu, lakini akimpeleka nyumbani mamake kwanza ampe adabu tena amrudishe. Anaitwa Moses Kuria. Juu hakuna vile utatuambia utaenda pale Mount Kenya ukampu useme kuchagua Raila Amolo Odinga ni kuchagua Kehe, lakini we tabia zako ni kama za Kipii. Sisi watu wa Mount Kenya umetuaibisha. Unataka kuleta ukabila wa Kikuyu na kabila zingine. Unatusi Raila Amolo Odinga, unatusi viongozi wengine ambao si wa Mount Kenya. So Moses Kuria kuwe number 1, aende nyumbani. Na mamake akifika huko mtafutie adabu, na akikosa mlete kwetu. Tumpe adabu arudi katika cabinet. Nikimalizia, kuna hiyo point nyingine ulikuwa unauliza ya spending. Lakini mimi nimeshangaa sana. Ati Executive Office of the President inatumia 1 billion katika kitu inaitwa foreign trips. William Ruto umezunguka sana hii dunia. Hakuna mahali hujazunguka. Lakini hakuna benefit unaletea Wakenya katika hizo foreign trips unafanya. Pia kuna internal trips ambazo unafanya na mingi ni zile unapeleka Mount Kenya. Na mimi nataka uniprove. Kama uko hapa na unajua William Ruto ashaipeleka kitu inaitwa Thanksgiving kwao. Zile Thanksgiving mingi anapelekanga Mount Kenya. Huko ndiye najua kuna vigege.
Waru.
Kuna wajinga huko tena kwa confuse. So hizo pesa zote zimepotelea huko Mount Kenya. So nakuuliza William Ruto, next time enda Facebook Live. Zile pesa unapeleka huko katika trips huko Mount Kenya, tuletee sisi watu wa Mount Kenya. Hatuna fertilizer ya majani chai, hatuna fertilizer ya kahawa. Mchele yetu huko Mwea, sasa tunasumbuliwa na vitu inaitwa snails. Tuletee huko tusaidike. So mimi naambia hivi Wakenya wenzangu, ukikuja hapa kupiga ati serikali tuko sisi watu wa Mount Kenya tuko kwa serikali. Sisi ni watu wa kupewa mchele na avocado tunakalishwa chini. Asanteni sana.